Ukwapi, Utao na Mwandamizi. Huba zake muhibaka mwenzenu nazililia. Rasi Mbwana Saidi, kichwa cha kale, nilijitoa muhanga, na kipande cha pili ni. Vipande hivi vinapatikana katika bahari ya Ukawafi. Ukwapi, Utao na Mwandamizi ni vipande vya mshororo wa shairi katika ubeti wa shairi. Vipande hivi vinapatikana katika bahari ya Ukawafi. Bahari hii ni miongoni mwa bahari za ushairi wa kimapokeo. Ukwapi ni kipande cha kwanza katika mshororo wa shairi na Utao ni kipande cha pili katika mshororo wa shairi. Vilevile Mwandamizi ni kipande cha tatu. Sasa watu wengi wamezoea kuyaona mashairi ambayo yanakuwa na vipande viwili, mashairi ambayo ni ya tarbia. Kwa mfano, nina shairi hapa ambalo linaitwa Muhibu. Shairi hili lina beti kadhaa, lakini limeundwa kwa vipande viwili. Kwa mfano, kwenye beti wa kwanza nimeandika kwamba nilijitoa muhanga, na kipande cha pili ni shahidi yangu ni ima. Nilijitoa muhanga ni kipande cha kwanza, shahidi yangu ni ima ni kipande cha pili. Kwa hiyo Ukwapi ni kipande cha kwanza ambacho ni nilijitoa muhanga, na Utao ni kipande cha pili ambacho ni shahidi yangu ni ima. Vile vile Mwandamizi unapatikana katika mashairi ambayo yanakuwa na mshororo ambao unakuwa na vipande vitatu. Kwa mfano, ninalo shairi hapa la rafiki yangu sana huyu, anaitwa Rasi Mbwana Saidi, kichwa cha kale, anapatikana Tanga. Yeye aliandika shairi lake lenye vipande vitatu katika mshororo mmoja, na shairi lake aliita huba zake, aliita huba zake, na mstari wa kwanza ameugawa katika vipande vitatu, ambacho kipande cha kwanza amesema ni huba zake muhibaka mwenzenu nazililia. Huba zake muhibaka mwenzenu nazililia. Huba zake kipande cha kwanza, muhibaka kipande cha pili, mwenzenu nazililia kipande cha tatu. Sasa huba zake ni Ukwapi, muhibaka ni Utao, mwenzenu nazililia ni Mwandamizi. Hivyo ndio vipande vya mshororo wa ubeti katika shairi, na vipande hivi kama nilivyosema hapo awali vinapatikana katika bahari ya Ukawafi ambayo ni miongoni mwa bahari za ushairi wa kimapokeo. Baki nami katika chaneli yangu ya Malenga TV kujifunza mengi. Usiache kusubscribe, share, like, toa komenti, bonyeza alama ya kengele.